Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika Hafiz Konkoni, na habari hii inasema Konkoni apewa mechi 4 Yanga. Konkoni apewa mechi 4 ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Gamondi atoa msimamo wake katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Kibu Chama wamtibua kocha, Kibu na Chama wamtibua kocha kuelekea mechi ya AFL robo finali ambako Simba itashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Al Ahly Ijumaa ya tarehe 20 Oktoba mwaka 2023, ambako wanasema Kibu Chama wamtibua kocha, Ang'aka ahoji Waarabu wamewezaje. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yule leo hii ambako Uholanzi inashuka dhidi ya Ufaransa majira ya saa 1 kamili za usiku ndiko ambako mchezo huo umeweza kufanyika. Na Mason azua taharuki huku Mgana Fresh Tabora United Feitoto aachwa tena timu ya Taifa Stars katika kile kikosi cha timu ya Taifa Stars ambacho kimeweza kuitwa Feitoto hayupo tena kwenye hicho kikosi. Na huku Tanzania yapewa Nigeria Okocha aitaka uraia pacha katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bila Tony Arsenal haibebi ubingwa katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club wakiwa katika uzi mpya ambao wameweza kuzindua hapo jana ambao watautumia katika michuano hii ya AFL. Na habari hii inasema Simba hatuwaangushi, Simba wasema hatuangushi, yaahidi furaha katika michuano ya AFL ikizindua uzi wake mpya. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC yarejea Yanga darasani. Azam FC yairejesha Yanga darasani katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na United hajaamua hatima ya Marcho katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna habari picha hapa ya wachezaji wa Simba Sport Club na jezi mpya zilizotumika katika michuano ya AFL Ligi FL ambazo ni uzinduzi wake uliweza kufanyika Oktoba 25 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Picha na Sade Akida katika ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Wamachinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga Sport kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha golikipa wa pili au watatu wa kikosi cha Simba Sport Club, na mzungumzia Al Salim, na habari inasema Al Salim aitwa Taifa Stars kuivaa Sudani. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club yazindua jezi mpya maalum kwa michuano ya Afrika. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa wa 14 wa gazeti la Machinga Sport. Machinga linaandika Vitor Roque athibitisha kuweza kujiunga na Barcelona na Simba Sport Club wapo tayari kuweza kuivaa Al Ahly Oktoba 20 ya mwaka 2023. Kunako ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Jean Otto Baleke, na habari hii inasema Yanga Simba namba zinaongea, Yanga na Simba namba zinaongea, Namungo Mtibwa Sugar Coastal Union ngoma ngumu, huku Simba wampatano Rais Samia na Yanga yaanza kuipigia hesabu Azam FC. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni 15 ni idadi ya mabao yaliyowekwa kimiani na kikosi cha Yanga hadi sasa, huku Kane athibitisha kwa itabiria Spurs makubwa. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Walemavu kumwenzi hayati Nyerere Wa mashindano katika ukurasa 21 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Namuona hapa Simon Epson Msuva na habari inasema Stars wapaa kuweza kuifuata Sudani, Stars wapaa kuweza kuifuata Sudani, huku Mwakinyo kuwaburuza mahakamani, Mwakinyo kuburuzwa mahakamani. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali tuko kamili kwa ligi ya Afrika, huku Costa yaagizwa tinga tinga mamlaka na John Makini awaita kazini AY na Kiba. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni watu ambao waliweza kuzindua jezi za wekundu wa Msimbazi Simba hapo jana katika ukumbi wa Serena Hotel, na habari hii inasema Simba Sport Club yazindua jezi maalum za AFL, kikosi chaingia kambini kuweza kuiwinda Al Ahly na Stars itakayoenda Sudani Arabi ya hadharani. Katika ukurasa 23 na ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika kikosi hicho cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars hayumo Faisal Salum Feitoto kwa mara ya pili, linaandika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni baadhi ya wachezaji, lakini pia kuna baadhi ya mamoda ambao waliweza kuzindua uzinduzi wa jezi za Simba hapo jana, na habari inasema Simba zindua jezi mpya za African Football League, huku Tanzania yapangwa kundi F AFCON 2023, ambako katika hilo kundi ni kundi F ambako kuna Morocco, kuna DR Congo, kuna Zambia pamoja na Tanzania, huku Saudi Arabia ya mjaribu Karim Benzema na Lionel Messi kutoondoka Inter Miami kwa mkopo na kitita cha John Felix hadharani. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Sport Uelekeo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha ikionyesha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa mbali namuona Stefano Aziz Ki, namuona mchezaji huyu wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia yupo Micho huko Libya. Na habari hii inasema Simba Sport Club biashara asubuhi, Simba Sport Club yasema biashara asubuhi, huku Netflix ya ndoa Zedong nchini Kenya, Aziz Ki kambini Burkinabe. Wapinzani wa Taifa Stars hawa hapa katika ukurasa 29 wa gazeti hili ndiko.